Na mtazamaji wa TBC1, hususan wewe wa kipindi cha Jambo Tanzania, karibu kwenye awamu ya mahojiano, awamu yetu ya kwanza kabisa, na nilikutaarifu hapo awali kwamba leo tutakuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kubwa zaidi tunazungumzia changamoto na maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam, na tayari ameshafika na ninaye studio. Mheshimiwa Paul Makonda, karibu sana.
Asante sana, habari za asubuhi.
Karibu sana. Salama tu. Tunafurahi kuwa na wewe leo hii.
Nimefurahi pia kuwa ndani.
Sawa, kubwa zaidi ni changamoto na maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni takribani mwaka sasa hivi tangu uwe katika wadhifa huo, katika nafasi hiyo. Unafikiri labda tungeanzia na viatu ambavyo umevivaa, unafikiri vinabeba na vitaendelea kubeba matumaini ya wana Dar es Salaam? Kwa tathmini tufupi.
Wakati mwingine sio rahisi sana kujipima, japokuwa unapaswa kujipima pia. Kwa nafasi tunazopewa hizi za kuwatumikia wananchi, tunawapa nafasi wananchi wenyewe kupima kazi zao zinafanyikaje. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba tumepiga hatua tukijipima sisi wenyewe, mimi pamoja na watumishi wenzangu, ya kwamba kuna hatua kubwa tumeipiga, na hatua hii tumeipiga kwa sababu kubwa mbili. Moja, ushirikiano wa wananchi, kwa sababu kuna mambo mengi tumeyafanya kwa kushirikiana na wananchi. Katika muda wa mwaka wangu mmoja ambao nimetimiza mwezi wa 3 tarehe 15, nimepata sapoti ya wananchi ambayo nikiibadilisha na kuingiza kwenye thamani ya fedha ni takriban bilioni 162. Bilioni 162 ni fedha nyingi sana, ambayo hii ni michango ya wananchi. Manake wako wadau wa makundi mbalimbali, na hata tulivyoingia kwenye kampeni ya madawati ambayo ilikuwa ni moja ya changamoto ya maendeleo. So kampeni ya madawati imetokana na idadi kubwa ya wanafunzi waliopatikana baada ya Mheshimiwa Rais kuamua kuwapa uhuru na fursa wananchi wote, hasa wanyonge waliokuwa wanakosa fursa kuendelea na masomo yao kuanzia la kwanza mpaka form 4, kwamba wasome bure. Hiyo ilikuwa ni moja ya jambo ambalo linaleta tija kwa mwananchi wa kawaida kabisa ambaye alikuwa anapiga mahesabu, anafanya biashara ya karanga lakini hapati hela ya kutoa mchango na kumfanya mtoto wake kushindwa kuendelea na masomo pale anapotakiwa kutoa hela yoyote ile katika shule yake. Kwa hiyo lile lilivyotoa fursa hiyo likazalisha changamoto ya kwamba sasa idadi imekuwa ni kubwa. Vyumba vya madarasa vimekuwa vichache, idadi ya madawati imekuwa ndogo, utaenda mpaka kwenye idadi ya vitabu, utaenda mpaka kwenye idadi ya walimu wanaokwenda kufundisha. Sasa kwa mazingira hayo hatukutatua peke yetu, tulishirikiana sisi na wadau, wananchi wenyewe, na ikumbuka hata rais wetu Rais Magufuli alitoa zaidi ya bilioni 10 katika mkoa wetu kama sehemu ya mchango wa kusaidia kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba maendeleo tuliyoyafikia sasa hivi na changamoto tunazitatua sisi kwa pamoja, mimi na viongozi wenzangu, lakini pia na wananchi ni sehemu ya utatuzi wa changamoto hizi
Kwa hiyo kuna hatua kubwa iliyofikiwa tangu ulipofikia,
kubwa sana, kwa sababu hata kwenye rekodi ya utumishi wetu katika nafasi ya mkoa wetu wa Dar es Salaam hatujawahi kupata sapoti ya zaidi ya bilioni 162. Ni mwaka huu ambao tumeipata kutoka kwa wadau wananchi.
namna ulivyoshirikisha wananchi katika kutendaji.
Maana kwa sababu moja ya kitu ambacho tumejifunza serikalini, pamoja na kufanya mambo mengine, lakini pia tunahitaji kufanya kazi na private. Tunahitaji kufanya kazi na watu binafsi ili sisi na wao ile partnership iweze kuleta maendeleo ambayo mwananchi anahitaji kuwa nayo.
Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndio tunaye leo katika Jambo Tanzania. Kama una lolote unaweza ukaandika ujumbe wako ama maoni yako kwa kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Mwanzo kabisa tunaangalia tathmini yake ya karibuni mwaka mzima sasa, kwa sababu tarehe 15 mwezi wa 3 ndo ametimiza mwaka tangu kuteuliwa, na alikuwa anajaribu kutoa tathmini yake ya maendeleo jinsi hali ilivyokuwa na inavyokuwa sasa hivi. Mkoa wa Dar es Salaam ni jiji ambalo linakuwa kwa kasi kubwa. Umenukuliwa vile vile kusema kwamba ni jiji kwa Afrika ni jiji la tatu kwa ukuaji, eh? Lakini bado kuna kabiliwa na changamoto nyingi. Najua ni katika mapambano haya maji, lakini vile vile ubovu wa barabara na changamoto kadhaa. Labda tungeanza kwanza na maji. Kuna sehemu kadhaa wa kadhaa katika jiji la Dar es Salaam, Tabata, Kimara na maeneo mengine mengi, wakazi bado wanalalamika tatizo hili la maji. Hela ambazo mmezikusanya, wadau hawa ambao mwashirikisha na mpaka kufanikiwa kiasi kikubwa kupata hiko, mnazitumiaje kuhakikisha kwamba mkoa wenyewe unajipambanua bila kutegemea hata serikali kuu na kutatua hii changamoto ya maji?
Kwanza kama ulivyosema, sisi ni mji wa tatu kwa ukuaji katika bara la Afrika. Tuna mji mkuu wa Mali wa kwanza, unafuata ndugu zetu pale Nigeria Lagos, then unakuja watatu Tanzania. Lakini pia kwa Afrika Mashariki sisi ndio wa kwanza. Katika hizi nchi zetu sita za Afrika Mashariki, Dar es Salaam ndio mji wa kwanza, na ukifuatiwa na ndugu zetu pale Kampala Uganda, pamoja na Nairobi Kenya ni ya tatu.
Kenya.
Lakini ukienda kwa dunia, Tanzania na Dar es Salaam kwa dunia inachukua nafasi ya 9 kwa dunia.
Kwa dunia. Afrika ni ya tatu, kwa dunia ni ya 9.
Kwa dunia inachukua nafasi ya 9 katika ukuaji wa kasi kubwa. Na ukuaji huu unaoleta idadi ya watu wasiopungua milioni 5.5 unatokana pia na fursa zinazopatikana ndani ya mkoa. Na ndio maana ukiangalia sisi tuna kilomita za mraba kama 1590 hivi. Ukizigawa kwa population tulionayo, kila kilomita moja ya mraba unapata watu wasiopungua 3454. Kwa idadi hii inasukuma kuleta changamoto ya huduma za kijamii, ambapo sasa hizi huduma zimegawanyika hapa. Kwa sababu umeanza na maji, nitaanza na maji.
Tuanze na maji.
Kwa idadi kubwa ya watu kama hawa inasababisha maji kuwa hayatoshi kila baada ya muda mfupi. Kwa hiyo unakuta supply inakuwa ni ndogo kuliko demand, kwa sababu mji unaokuwa kwa kasi. Na nikupa tu mfano, watoto wanaozaliwa katika mkoa wangu kwa mwaka ni kama 123,000 mpaka 130,000.
Ni idadi kubwa sana hiyo.
Ni idadi kubwa mno. Achilia mbali wale wanaokuja Dar es Salaam kutafuta tu fursa, achilia wale wanaopita, kwa sababu wote hawa ni watumiaji wakubwa wa maji.
Kuwa
Kwa mantikio sasa, serikali ya Rais Magufuli ilifanya nini? Moja, iliona umuhimu wa kuhakikisha miradi mikubwa mitatu inakamilika. Tunao mradi wa Ruvu Juu ambao unatoa takriban lita milioni 196. Tunao mradi wa Ruvu Chini una takriban ya lita milioni 290 70. Tunao pia mradi wa Kimbiji na Mpela ambao ni wa visima vya maji. Mradi huu wa visima vya maji tunao mradi wa visima 20 na miradi hii inategemea kutoa karibia takriban lita milioni 260.
kukamilika kwa miradi hiyo kuta
Miradi hii miwili ya Ruvu Juu na Ruvu Chini tayari imeshakwisha kukamilika. Na kwa Dar es Salaam hapa mtandao wa maji uko 60%. Na katika 60% ya mtandao wa maji, 95% ya hizo 60% ya mtandao ndio maji yanapatikana. 5% hakuna maji. Maeneo ambayo hayana maji kabisa ni pamoja na yana mtandao. Yaani kwa maana nyingine ni kama vile niseme tumeshapitisha nguzo za umeme mathalan. Tumeshapitisha nguzo za umeme lakini hakuna umeme unaopita.
umeme hakuna.
Kwa tukisema kwamba mtandao wa maji upo lakini maji hayapiti ni tofauti na kule ambako hakuna mtandao kabisa. Sasa hizi 5% ni pamoja na hata ukienda kule Tabata kule, Bonyokwa kule, ukienda Kuruni kule, ukienda hii ya Salasala, ukienda kata ya Saranga kule, Kibamba kule, kokote kule mtandao huu 5% upo lakini maji hayatoki.
Tegeta huko hakuna.
Sambamba na hilo tuna 40% ya mkoa hauna kabisa mtandao wa maji.
Sasa hapo tunafanyaje hapo kwenye mkoa?
Sasa 40% hii twende tu kwanza upate picha, kwa sababu hauwezi kufanya bila kujua ukubwa wa tatizo ulionao.
Sawa.
40% hii tunaongelea Kigamboni yenyewe haina kabisa mtandao wa maji. Ukienda Temeke ile pati yote ya Mbagala haina kabisa mtandao wa maji. Ukija huku Ilala ile Chanika, Pugu, ukienda Gongo la Mboto yenyewe, ukienda Siwa, kokote kule unakuta kuna mtandao wa maji.
Mtandao wa maji hakuna.
Sasa tunaanza kwenye vile visima 20 vya Mpela na Kimbiji ambavyo vinategemewa kuwa na lita milioni 260. Gharama yake ya kutengeneza mtandao ni bilioni 370. Kwa mantiki hii, serikali ya mkoa pamoja na serikali kuu, maana yake wizara, zinaendelea kufanya mazungumzo na benki ya ndugu zetu wa India na watu wa Exim wale watusaidie namna ya kupata, kwa sababu kumbuka tunataka hizi fedha zitakapoingizwa kwenye mradi wa maji, kupitia hizi fedha zisaidie pia, kwa sababu itakuwa ni mkopo, lakini kupitia hiyo uingizaji wa kwenye mradi wa maji, yale maji tutakapokuwa tunayalipa inatusaidia pia kuondoa kero, wakati huo tunapunguza deni la ile tulokopa kwa ajili ya mtandao.
Sawa.
Upande wa pili hapa ukifika hapa chuo kikuu
Dar es Salaam.
Dar es Salaam hapa Mbezi Juu hii ukienda yote na chuo kikuu kuu Saranga si wapi kote kwa sasa hivi kuna mradi tumepata fedha kutoka India dola milioni 33.
Na tumeshaanza kazi, na kule tunatengeneza matanki ambayo yale yataconnect kutoka hilo, kutakuwa na tanki, kutakuwa na tanki Mbezi Juu kule, kutakuwa na tanki Bunju, kuna matanki matano.
Lakini
Yale yote yatasaidia kusambaza yale maji ambayo yameshakwisha kupatikana, kwa sababu maji tayari hapa yanapatikana Ruvu juu, maji tayari yanapatikana Ruvu chini, na sisi upungufu tulionao wa maji katika mkoa wa Dar es Salaam ni lita milioni 107.
sawa,
Lakini ukichukua zile 260 zinazopatikana Kimbiji na Mpera kule kwenye vile visima, maanake tutakuwa na maji ya ziada zaidi ya lita milioni 100.
kwenye vile visima
Kwa kazi kubwa iliyopo sasa hivi ni mtandao wa kusambaza maji. Hiyo ndio changamoto kubwa tunayopambana.
katika zile sehemu ambazo hakuna mitandao wa maji sasa hivi wananchi kunakuwa na jitihada gani za kuhakikisha angalau wanaishi, kwa sababu mtu hawezi kukaa bila ya kuoga, bila kupika, bila kunywa maji, na sehemu nyingi zimeonekana mtandao huo hakuna.
Temeke kule mtoni kule tuna mtandao tuna mtandao wa visima ambao vinatoa karibia lita milioni 9 kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapatikana. Na sisi tuna miradi midogo midogo ambayo iko mingi sana, na miradi hiyo ni ya visima. Viko visima vya DAWASA, viko visima vya DAWASCO, viko visima vya watu binafsi na viko visima vya wananchi. Na ndio maana tulikuwa na mradi wa kamati za maji katika kila mtaa au kila kata, ambayo ile miradi pia mimi nimeamua kuirudisha serikalini chini ya DAWASCO. Sababu ya kuirudisha, uniti moja walikuwa wanauza kwa shilingi 6,000. Wakati uniti moja tunaongelea ni ndoo karibia 20 ambazo ni lita 1,000 za maji, ilikuwa nauza uniti moja shilingi 6,000.
Na kwa sasa inauzwa shilingi ngapi?
Sasa mimi nimerudisha DAWASCO na tumekubaliana sasa hivi uniti moja inauzwa shilingi 1635.
Umerudisha.
Kwa kuna punguzo kubwa sana zaidi ya shilingi 4,000 na kitu, ili kuleta unafuu na ile zana ya rais wetu ya kupunguza gharama kwa wananchi wa kawaida.
Hilo ni tatizo la maji, lakini bado still Dar es Salaam kila kukicha mwananchi wa kijijini anaamini kwamba fursa yake ipo Dar es Salaam. Mfanya biashara, msanii, lakini kuna mtu tu ana tamaa ya kuja Dar es Salaam. Na tuna tatizo hili sasa.
Ndio.
Tunafanyaje kwa wale wajaji na watu ambao wanaongezeka katika jiji la Dar es Salaam
Sasa sisi tuna manufaa pia, tuna manufaa makubwa sana. Wengine wanapokuja hapa tunapata service levy. Maana tunapata hotel levy. Kwa sababu wakija wanalala kwenye hoteli, na wakilala kwenye hoteli sisi kuna pasenti pale tunaipata kwa ajili ya kuendeleza mji.
kwenye hoteli?
Kwa wageni tunawahitaji. Na
Kwa hiyo wageni mpaka sasa wanaruhusiwa kuja tu kwa wingi katika jiji la Dar es Salaam kulingana na hali ya miundombinu hii ya maji.
wageni tunawahitaji ili tuongeze kipato. Kwa sababu wakija Dar es Salaam, ndio maana Dar es Salaam ni jiji lenye gharama. Wakija watahitaji kula, mama ntilie atauza. Wakija wanahitaji kulala, mwenye hoteli wakija wanahitaji kutumia pikipiki, mwenye bodaboda atapata. Kwa sababu huo ndio uchumi wetu. Kwa sababu mji hauwezi kuwa mkubwa alafu mkajifunga nyinyi wenyewe. Point yetu tu moja, hatutaki waje kuwa mzigo. Yaani sio vyema ukaja wewe alafu ukaja kuwa mzigo kwa ndugu unayekuja kumtembelea kwa nani? Hapana. Tungetamani uje uchangie pato.
Fanye kazi
Na kama falsafa ya serikali hii ni kufanya kazi, basi tuamini ya kwamba ukija huku ni sehemu ya kazi.
kama kazi
Ni kazi kama ni biashara, ni kazi kama ni kusoma, ni kazi kama ni kulima. Kuna baadhi ya maeneo mengine kama ufugaji, tunataka tufanye ufugaji. Ukiambiwa tu Dar es Salaam ina kiwanda kimoja kinahitaji maziwa lita 240,000, lakini uwezo wa kile kiwanda pamoja na kununua sehemu zingine ni lita 10,000. Kwa wana upungufu wa lita 230,000.
10 na kwenye laki na
Wanahitaji watu wanaoweza kufuga, tukapata maziwa na watu wakapunguza kutumia baadhi ya vinywaji vingine ambavyo vina chemical, wakanywa maziwa mazuri.
Sawa, mtazamaji wa Jambo Tanzania, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Leo tunazungumzia changamoto za maendeleo katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Tumegusia kwenye sekta ya maji, lakini kuna mambo mengi sana. Nafikiri tuhamie kwenye barabara sasa. Jiji hili ni jiji ambalo kubwa, ukikaa kwa juu ukiangalia picha unaona jiji limependeza kwa kweli, lakini bado kuna changamoto katika mitaa, katika baadhi ya vitongoji.
Ndio. Ndio.
Leo kuanzia tangu jana napata taarifa watu tu kwamba tutakuwa na mkuu wa mkoa, watu wanauliza maswali. Kwa mfano maeneo ya Ulongoni huko Gongo la Mboto, maeneo ya Tegeta, kipande kile cha Tegeta kule kwenda Madale kule, lakini na sehemu nyingine mbalimbali.
Ndio. Madara kule ndio.
Na kipindi hiki cha mvua kumekuwa na changamoto kubwa. Magomeni kuna lami lakini bado kuna maji pale. Tunafanyaje miundombinu ya barabara?
Naomba nikupe picha kwa upana kidogo alafu twende kwenye detail, kwa sababu huko liko ni detail, lakini kwa picha sisi mtandao wetu wa barabara tunazo kilomita 3570.78.
Sehemu
Mtandao wote wa barabara mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa barabara zilizoko chini ya manispaa. Zilizoko chini ya TANROADS tuna kilomita 6,000 Unaona pointi saba, 6.7. Kwa hiyo mtandao huu tukienda kwenye kila wilaya, kwa mfano hii ya kwetu tuliopo hapa Kinondoni wana kilomita 941.
Kinondoni.
Lakini katika kilomita 941, kilomita walizojenga kwa lami mtandao mzima wote huu ni kilomita 241. Na kilomita zisizopungua 420 ziko kwa changalawe. Zile zingine zote zilizobaki 200 na kitu ni kwa ajili ya udongo. Lakini hawa kwa nini wanabaki katika huu mfumo? Kwa sababu wamejikuta gharama kubwa wanayoitumia ni kutengeneza barabara zile zile ambazo wamekuwa wanazitengeneza bila kupanua mtandao wa barabara.
Na kwa nini wanatengeneza barabara zile zile? Kuna sehemu nyingi.
Moja, ukiangalia kwenye bajeti ya mwaka huu 2017-18 utaiona Kinondoni yenyewe on source yake, fedha yake ya ndani wametenga 1.5 bilioni kwa ajili ya barabara. Ni hela kidogo sana. Lakini bahati nzuri watu wa Road Fund wamewapa fedha nyingi. Bahati nzuri tunao mradi wa World Bank wamewapa fedha nyingi. Kwa hiyo ukiangalia wana bajeti ya bilioni 700, wana bajeti ya bilioni 77. Sasa kwa fedha hii ni tofauti na Ilala. Ilala wao wana bajeti ya bilioni 66. Kwa hiyo Kinondoni wakujikuta na fedha nyingi sana. Kwenye watu wa Road Fund tu wamewapa zaidi ya bilioni 12. Kwa mantiki hiyo, zile fedha kwa mfano za Road Fund huwa zinatolewa kwa ajili ya ukarabati. Sasa wanachokifanya ni kwamba wanakarabati barabara zile zile na wanatengeneza ukarabati wa mazingira mabovu zaidi.
Kwa sababu kila kukicha ukipita barabarani watu wanajenga, lakini wapo pale pale.
Twende tu. Yaani wanatengeneza kwa mfano pale pale. Na barabara yenyewe ni kwamba mwaka huu imetengenezwa, mwaka ujao ni mbovu pale pale inatengenezwa tena, kwa sababu kuna fursa ya kuwa na fedha ya ukarabati na wanafurahia kutumia barabara hiyo hiyo tena maeneo haya yanayoonekana kwamba barabara fulani imeharibika. Kwa hiyo mkipiga kelele barabara kachube mbovu barabara, ukipita mashimo mengi barabara mara kule mashimo mengi, kwa mantiki hiyo unawasaidia wao kujustify ya kwamba wanahitaji hela kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Ukarabati. Huo ndio upigwaji ambao niliupigia kelele tangu nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Hapo kwenye madili kwa wakandarasi hapo.
Na madili haya yalikuwa yametengeneza kama mtandao. Wanaanzia chini kabisa huku, mtandao wao unapanda kwa injinia, unakwenda mpaka mkoani, unakwenda mpaka wizarani. Kwa unajikuta wakipata fedha zile ni nyingi, lakini wakizigawanya gawanya kwenye makundi yao madogo madogo, wanajikuta fedha yenyewe haina nini? Haina mantiki. Kwa mantiki hiyo sasa, tunazo barabara ambazo mimi mwenyewe nilisimamisha katika manispaa ya Kinondoni na tukaondoa mainjinia 6 walikuwa wanahusika na huo utaratibu, na tumeleta mainjinia wapya. Tumebadilisha mpaka utaratibu wa manunuzi, manake ufunguaji wa tenda. Kulikuwa na tatizo jingine pia ambalo lazima wananchi walifahamu. Pale wakitangaza barabara hii Mandalay Road tuseme inatengenezwa kwa gharama labda ni 0.9, manake labda kama ni mita 900 inatengenezwa kwa gharama ya milioni 600.
Sasa kwa
Kwa mantiki hiyo wakisema ni milioni 600, wakishafewa zile fedha kwa mujibu wa mkataba, wanaenda wanaongeza kipengele cha variation ambacho kile kipengele kinawaruhusu wao kuongeza fedha sio zidi ya 15% ya ule mradi.
Sasa hivi
Wao wanaenda kutengeneza bilioni 1.2, maana yake jumla barabara iliyotakiwa kujengwa kwa shilingi milioni 600 inajengwa kwa bilioni 1 na milioni 800. Ni fedha nyingi sana.
unafanikiwa kuwadhibiti hawa wakandarasi na dili kama hizo unafanikiwa. Sasa tunavyoanza upya, tunaenda katika maeneo mapya ama tunaanza yale yale? Tunaangalia vipaumbele. Kwa mfano labda Sinza ni sehemu maarufu jiji la Dar es Salaam, lakini bado kuna sehemu za udongo au vipi? Lakini vile vile kwenye hizi kilomita takribani 3000 chini yako wewe, tunaenda wapi? Tunaenda kwenye vipaumbele, kwenye zile barabara za vipaumbele, kwa sababu kwa mfano kuna barabara ambayo inaelekea kule Kinyerezi kwenye mradi kule, lakini vile kuna barabara ambayo inaelekea kule kwenye mradi ule wa reli ya kisasa, bado zina changamoto zake.
Ndio, ndio. Ya sasa.
Tunaenda kwenye vipaumbele ama tunaanza kurudi kwenye zile ambazo zimekuwa zinatengenezwa kila siku ili zitengenezwe kwa ubora?
Moja, tunazo fedha kutoka World Bank. Tulipata katika mkoa wetu dola milioni 300 ambazo ukikalculate takriban bilioni 600. Fedha hizi zinaenda kwa fedha, ambapo kazi ya hizi fedha itakuwa moja ni kukarabati na kutengeneza barabara za serikali za mitaa ndani ya zile kilomita zangu 3000 zile zimo.
3,000 na
Lakini cha pili, fedha hizi zinakwenda kwenye utengenezaji na ukarabati wa mifumo ya maji, manake maji, mfumo wa mito yetu hii, ukarabati wa mito ili kuifanya mito mvua ikinyesha kama hivi maji yaende moja kwa moja baharini na wananchi wasipate madhara yoyote yale. Lakini pia tuna kata zaidi ya 14 ambazo zitaingia kwenye kuboreshwa.
kufanywa upya, kupangwa upya, unsettlement plan kwenye maeneo ambayo hayakupangwa kabisa. Kuna uwekaji wa taa, kuna utengenezaji wa barabara, kuna utengenezaji wa masoko. Tunataka tutengeneze mpaka na vyoo vya kisasa na baadhi ya stendi kwa ajili ya kutengeneza mazingira yale kuwa mazuri na wananchi.
Na tutapita kila eneo au maeneo makubwa ambayo yamezoeleka.
Tumeanza kwenye maeneo 14, kata 14. Kama hapa Kinondoni tuna Mwananyamala, ukienda kule kuna Kuchang'ombe kule kuna kata zake. Kila manispaa ina baadhi ya maeneo, na mito ni kama Mto Ng'ombe ule, kama ni huyu hapa Msimbazi, yote inatengenezwa na ni mirefu, mingine ni karibia kilomita 7. Kwa hiyo kwa hizi fedha, hata ukiangalia barabara yetu ya hapa Makumbusho, barabara Makumbusho kama unaiona inatengenezwa, hiyo inatengenezwa kwa fedha za World Bank.
Makumbusho ambayo sasa hivi inatengenezwa sasa hivi
Hata ukiangalia barabara ya kutoka kwenu nyinyi tu hapa watu wa Kinondoni, hii hapa ya Mikocheni, lakini inatoka pale TANESCO inaunganisha inaenda sokoni kwenda mpaka Msasani, itapitika pia na yenyewe itatengenezwa kwa lami na yenyewe iko kwenye. Lakini ukiangalia hata pale upande wa Ubungo pia kutoka pale terminal wanaita nini ile kituo cha mawasiliano ni pabovu sana pale kuja kuunganisha mpaka kwenye lami hii ya barabara ya kutoka Mwenge kwenda Ubungo.
pale kuingia ndani kuja kwa lami kuu na Ubungo
Kwa hiyo kuna barabara mpya ambazo zinaingia kwenye mradi wa World Bank, ambao hii tunaenda mwaka huu, mwaka ujao mpaka 2010 na 2020 ndio mradi wao utakuwa umekamilika wa bilioni 600. Lakini pia fedha za serikali, serikali kuu inatoa fungu. Kwa mfano Kinondoni wana milioni 485 ambazo wanazipata kutokana na ruzuku ya serikali kuu, tunaita local government. Hizo fedha nazo zinakuja kuongeza chachu. Kuna fedha za road fund ambao Kinondoni hii hapa tu wana bilioni 48. Hizi kazi yake ni ukarabati wa barabara zote mbovu. Hasa ukarabati inawezekana pia katika mazingira ya changalawe ikawa upgraded kuiweka katika lami.
kuja lami
Na tatizo kubwa tuliokuwa nao sisi katika mkoa wetu na upigaji mwingine wa wakandarasi na mainjinia wetu, hawafanyi design ya barabara. Kutokufanya design ya barabara kunapelekea kujipunguzia gharama ya ujenzi kwa kujenga barabara usiyoijua mahitaji yake. Yaani hujui kwamba hii watapita watu wenye magari yenye zaidi ya tani 10.
tani 10.
Hii hujui water level ya barabara yenyewe kwamba maji yamepanda kiasi gani.
Kwa mfano pale ya Magomeni ile mvua ya juzi tu ni bahari pale,
Ndio hiyo kitu sasa, pamoja na kutengeneza mifumo. Unakuta barabara imetengenezwa kwa lami lakini hakuna mfereji unaosafirisha maji.
mifereji. Mnaodhibiti vipi sasa hivi kuanzia sasa hivi?
Lakini sio tu hivyo, na kuconnectia na kitu kingine ambacho watu hawajui. Ni sambamba pia na baadhi ya watumishi wa ardhi kutokuwa waaminifu. Maeneo yale ya mabonde, kuna watumishi wa ardhi na wananchi wenyewe.
Na juzi umeongea nao
Maeneo yenyewe ya mabonde yanajazwa mchanga, wananyanyua level ile, na yale maji yaliyokuwa yanakaa katika msingi wa uhalisia wake, maanake it was a natural place ambao Mungu tu alitengeneza kwamba maji yakitoka papa papa yanapita.
kaa pale
Wao wakishapajaza maanake pananyanyuka. Pakinyanyuka yale maji yakipatikana, si yanakuja kwenye eneo lake, yanakuta pamejaa. Kwa hiyo eneo linabadilika, maji lazima yatengeneze pressure kwenda kwenye barabara. Kwa unajikuta maeneo mengine tunatengeneza sisi wenyewe, inaitwa human made bed. Kwa mantiki hiyo sasa tunataka barabara zetu hizi, na nishaongea na wakuu wa wilaya, tumeelekeza kwamba tuongeze usimamizi wa kuifahamu hata mikataba na kuona namna ya design ya barabara na kuhakikisha kwamba haturudi tena kwenye barabara zile mbovu.
ili kuwadhibiti hao, sawa, mara za zamani zile mbovu. Sawa sawa. Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunaye hapa. Kama una lolote andika katika TBC Habari katika ukurasa wetu wa Facebook, nasi tutamuuliza. Tumegusia maji, tukagusia na barabara. Tuhame kwenye sekta nyingine muhimu kidogo, umeme.
Ndio.
Bado kuna maeneo yana changamoto. Mtu wa kijijini anafikiria Dar es Salaam ni mji yani yule ambao ukifika hakuna changamoto yoyote swala zima la umeme, lakini bado kuna maeneo hayana umeme.
Ndio. Ndio.
Mbopo, maeneo mengine ya mbali Kigamboni chini kule na sehemu nyingine. Mkoa umejipanga vipi kuhakikisha kwamba nishati hii inapatikana, na hususan katika sera ya uchumi wa viwanda, bila umeme hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kinacho. Sisi ni kwamba katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tunafanana kidogo nyuma, nikirudi kwenye mambo ya maji. Sisi hatuna upungufu wa umeme. Changamoto tulionayo ni mitandao ya kusafirisha umeme.
Kama mtandao ulivyokuwa wa maji unavyokaa sawa, sasa kwenye umeme inakuwaje?
Kwa sababu sasa hivi tuna Kinyerezi phase 1, lakini tunayo phase 2 pia, na sio muda mrefu tunategemea rais wetu ataenda kuingia kwenye phase 3. Vyote hivi vinaongeza capacity ya uzalishaji wa umeme katika mkoa wetu. Na nikikwambia tu kwa taarifa yako sasa hivi kuna umeme unaotoka Dar es Salaam unaenda kuhudumia watu wa Pwani. Kuna umeme unaotoka Dar es Salaam unaenda kuhudumia watu wa Morogoro.
Sasa kwa nini tusiweke ile mitandao sisi tupate umeme?
Changamoto iliyopo hapa, sisi ndio tunahangaika sasa hivi kubadilisha mifumo yetu.
So mifumo tuliokuwa nayo Dar es Salaam ndio mji uliokuwepo tangu miaka mingi. Kwa mifumo iliyokuwepo ni ya kizamani inayofanya kuharibika na kukatika katika mara kwa mara. Ndio nashangaa labda pati fulani imekatika umeme nini. Sio kwamba kuna tatizo la upungufu wa umeme, ni tatizo la mtandao, ya kwamba labda kuna hitilafu ya transformer, kuna hitilafu ya nyaya, kuna hitilafu ya cable zenyewe katika namna moja au nyingine.
Kupitisha nguzo
Kwa na waziri wetu Profesa Muhongo ni kitu ambacho anahangaika nacho ya kwamba sasa tuhame twende kwenye mifumo ambayo itakuwa ni mara zaidi ya kisasa zaidi, ambayo itapitisha pia umeme mkubwa zaidi, kwa sababu pia inaendelea.
kuanzia lini?
Na ndio maana kama unakumbuka majuzi tulifungua pale Msasani pale kituo cha kupoza umeme, lakini pia cha kusupply umeme, wakati huo cha kuona hata tatizo likitokea Mbagala ijulikane Mbagala wapi umeme umekatika, kwa sababu kipindi cha nyuma hiki ilikuwa mpaka mwananchi anyanyue simu, jamani, huku umeme umekatika ni wapi?
Avute TANESCO.
Ni sehemu fulani, unapita wapi?
Maendeleo ya teknolojia yalikuwa kidogo machache.
Mtu haelewi. Lakini sasa hivi kwa mujibu wa kituo tulichokitengeneza hapa na upgrading ya mfumo unaotengenezwa inapelekea sasa hata umeme ukikatika popote pale pajulikane ya kwamba wapi, na hata kama transformer na tatizo inatoa alert moja kwa moja makao makuu ambao ni center iko pale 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 Mikocheni, kwamba kuna sehemu fulani kuna hilo tatizo.
Ni wapi bila mwananchi kuvuta kupiga simu. Hongereni sana kwa hilo, kwa mikakati hiyo, na mimi nikifanikiwa basi mambo yatakuwa vizuri. Muda unakwenda kweli kweli, bado tuna mambo mengi ya kuzungumza. Hongera kwa kampeni ya dawa za kulevya, imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, lakini tutaizungumzia baadaye.
Tumshukuru Mungu. Ndio.
Lakini turudi kwenye kampeni nyingine. Ulivyoingia madarakani umeanzisha kampeni nyingi sana.
Sawa kabisa.
Kampeni ya jiji letu, swala la mazingira, lakini kampeni ya watoto mtaani, lakini kampeni ya ombaomba.
Ndio. Mazingira. Ndio. Ndio.
Kulikoni? Inaonekana kama zinasuasua kampeni hizo. Kwa sasa bado kuna ongezeko la watoto mtaani, bado ombaomba wapo wengi sana, lakini bado madada poa, wale wadada ambao wanajiuza, pamoja na kusitisha sehemu kama baadhi zile maarufu, bado kwa siri na vile vile kwa wazi wanafanya biashara hiyo.
Ndio. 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 La kwanza, kama nilivyosema awali, mafanikio ya mkoa yanategemea sana ushirikiano wa wananchi. Kwa sababu hii kitu hufanyi peke yako kama wewe. Mathalani, watoto wa mtaani ni matokeo ya jamii yenyewe. Yaani sisi ndio tunawapa mimba watu, ndio tunaowatelekeza watu, na matokeo yake tunajikuta watoto wao hawana pa kuelekea. Matokeo ya watoto wa mtaani ni aina pia ya malezi tulionayo. Mtoto unaye nyumbani kwako, unavomlea na kumtunza inapelekea hatua mtoto anakukimbia na kuja kukaa barabarani na kuanza kuomba. Kwa sisi tuliona tukasema hii tunapiga marufuku. Na kazi kubwa tuliyoifanya ya kwanza ni kuwakamata wale, kwa sababu wengine ni wazima kabisa. Acha hawa ndugu zetu ambao wamepata changamoto ya kimaumbile. Wengine hawana hilo tatizo. Unamkuta mama na watoto wake ni mzima wa afya tele, lakini yuko pale barabarani. Wakati sisi tunasema akafanye kazi. Sambamba na hilo, si tu kwamba akafanye kazi, tumempa fursa mwanae kwenda kusoma bure. Sasa hasomi, yuko tu pale Moroko anaombaomba.
Tunamfanyaje?
Sheria yetu ilikuwa na mapungufu. Sababu ukimkamata ukimpeleka kwenye mahakama yetu ya jiji, anaenda kupewa adhabu ya kutozwa shilingi 50,000. Sasa ukuta huyu kwa siku anatengeneza zaidi ya 300,000, 400,000. Ukimtoza shilingi 50,000 sio tatizo, analipa, anarudi tena mtaani.
Analipa. Kwa tulivyorekebisha imekuwaje sheria?
Lakini tunaendelea tena, huyu huyu ukimchukua ukampeleka kwenye kituo, tutengeza mpaka kituo kule Kigamboni, cha kwamba angalau tukapeleka na magodoro na nini, hao watoto wanakaa basi, ili tuanze utaratibu wa kuwapeleka shule. Hawataki kukaa wale watoto kwa sababu kule hawapati hela walioizoea kuikusanya huko mtaani. Kwa hapa tulichokifanya, tumepeleka mapendekezo ili sheria hii ibadilishwe iwe kali kiasi cha kwamba akikamatwa mtu adhabu yake isiwe hii faini ya shilingi 50,000.
Unapendekeza adhabu gani?
Na adhabu kwanza angalau akae ndani miaka 3, kwa sababu pia tumeshapewa taarifa kwamba kule ukienda utafanya kazi.
Unapendekeza adhabu gani?
Kwa hiyo akikaa ndani miaka 3 atafanya kazi au milioni 10.
Hilo
Kwa kama ana uwezo wa kuzichanga mpaka milioni 10, lakini pia kwa taarifa yako kuna wengine wanafanya kama biashara. Kuna watu hapa tumewakamata wana viwanda vidogo vidogo kwenye mikoa yao. Yuko mama mmoja pale kwenye makutano ya Chang'ombe kule.
Lakini huku wanaomba, lakini huku wanaomba.
Yeye kazi yake huwa ni kuomba huku na hela anayoipata huku anaenda kulima kule.
Hawa wadada ambao wanajiuza,
Changamoto iko pale pale, sheria yetu hii. Na wakati mwingine kuna baadhi ya adhabu unazifikiria kwamba zinatija, lakini bahati mbaya haziko kwenye sheria. Kwa hiyo huwezi kuiapply. Mathalani, mji wetu ni mchafu na uchafu huu unazidi kuwa na hatari zaidi. Tunazalisha tani za uchafu hapa kwenye mkoa wetu takriban 47, lakini kapasiti yetu ni tani 22 tu kuzizoa kuzipeleka. Kwa kila siku tuna tani 25 za hakiba.
Yaani leo tunazo 25 mtaani, kesho 25. Kwa hiyo ukiaccumulate unajikuta una uchafu mkubwa sana.
Kwa tunafanya, tuna magari kwa mfano yale ya taka, lakini kuna sehemu nyingine haya.
Tumeongeza, na ndio maana kwenye budget tumeongeza kununua magari, lakini pia iko mijadala mbalimbali tunayoendelea nayo ya kuhakikisha tunakuwa na mifumo ya hizi taka kuzibadilisha kuwa fursa. Taka hizi ni mbolea, taka hizi zinazalisha umeme, na ndio maana chini ya mzee Sadiki wakati kipindi kile akiwa mkuu wa mkoa alishirikiana na manispaa ya Kinondoni na alienda Hamburg kwenye jiji letu kule kwa ajili ya kutengeneza kiwanda.
Lakini bado hapa kwenye taka tunasikia kuna sehemu magari yale hayaruhusiwi kupita, labda kwa sababu wanakaa viongozi na bado kuna mauchafu kama yale, tunafanyaje?
Hapana, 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 hapana. Hakuna sehemu ambao wanazuiwa kupita. Changamoto tulikuwa nayo tu tena, tenda zilizokuwa zinatolewa kwa ukusanyaji wa taka zilikuwa ni tenda za watu ambao hawana uwezo kabisa wa kukusanya, lakini wanalipwa fedha. Sasa unakuta tenda inatangazwa manispaa na manispaa wanakubaliana, alafu wanampeleka mtu kwenye kata, kwenye kata hawana hata taarifa, na mwisho wa siku wanakuja kugundua mtu huyu hana hata mfagio wakati amepewa tenda ya kukusanya nini, ya kufanya usafi katika maeneo husika waliopewa.
Mkuu wa mkoa, nafikiri tutaweza tukarudi baadaye kidogo kwa ajili ya kuzungumzia kampeni nyingine na mambo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam. Tujiunge na Asha Haji, pengine una lolote hapo, ni taarifa habari ama ni magazeti, maana naona mambo yameingiliana kidogo. Utatusomea habari au
Michezo afu tuta
na habari za michezo, afu tarudi kidogo ili aende kwa redio.
Mkoa wa Dar es Salaam, tungependa kufahamu mkakati wako hususan katika sekta ya elimu, ukizingatia kwamba mkoa wa Dar es Salaam haukufanya vizuri. Mmekuja na mkakati gani mpya wa kuweza kulitatua tatizo hili?
Ni swali pana, na huwa nasema matokeo ya elimu ni process, ni mchakato, na elimu ina component nyingi. Na ndio maana tunafanikiwa kama mazingira tumewaweka mazuri, wanafunzi wana play part yao vizuri, kwa maana ya kusoma vizuri, wazazi wanafuatilia mienendo ya watoto wao na kujua kama kweli wanaenda shule, lakini mwisho walimu wetu nao wanakuwa katika mazingira bora zaidi. Sasa nikianza na la walimu ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na kuwa kama sugu, tayari rais ameshalitolea maelekezo na kwenye Mei Mosi alisema vizuri kabisa kwamba namna gani ambavyo hata maslahi yao yanavyoendelea kuangaliwa upya, ili tutoe pia na wale watu waliokuwa na likizo feki ambazo walikuwa pia wanadai nao. Ukuta mtu anasema amehamishwa, kumbe amehama mwenyewe kwa sababu zake mwenyewe, lakini wengine walikuwa hawamehama lakini hawajapata malipo. Sasa uhakiki wa haya madeni unapelekea kuja kulipwa na kuwafanya walimu wapate stahiki zao vizuri. Lakini pamoja na hilo kuna uhamishaji tu wa walimu. Unasema ikama, unakuta mwalimu wa shule fulani anahamishwa kwenda sehemu fulani, shule fulani anahamishwa kwenda sehemu fulani, na unajikuta kuna baadhi ya masomo yana walimu wengi, baadhi ya masomo mengine hayana kabisa walimu, lakini shule unakuta ni moja lakini na walimu wawili watatu wa masomo fulani. Kwa bado pia tumeliangalia hilo. Sisi tulichokifanya cha kwanza ni kuziangalia zile shule zilizokuwa za mwisho katika zile shule sita.
Katika zile shule sita
Mazingira yaliyopo tu, shule moja ambayo iko Gongo la Mboto kule, ukiangalia ili ufike kwenye shule lazima ulipe shilingi 10,000 kwenye pikipiki. Sasa you can calculate the distance kutoka, na akienda kule mwanafunzi, shule imejitenga kabisa na makazi, yani iko nje kabisa.
jamii.
Iko nje ya mji.
Kwa hiyo unajikuta mwanafunzi anaweza akakuaga nyumbani anaenda shule, haendi. Na wakati huo
Shule hiyo mnaisaidiaje shule hiyo?
huo pia gharama yenyewe ya kila siku kwenda ni kubwa kuliko hata ada yenyewe, kama angekuwa hata analipa ada. Kwa changamoto hiyo ya kwanza. Changamoto ya pili tuliyokuta ni uhaba wa walimu baadhi ya masomo. Changamoto ya tatu tuliyoikuta, wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam hawana muda na watoto wao.
Sasa ukijumuisha yote hayo, mkuu wa mkoa, mnakuja na suluhisho gani sasa yani?
Changamoto ya nne, ndio maana kwamba lazima uzijue changamoto alafu twende kwenye, sababu kuna watu hawajui kama hizo ni sehemu ya changamoto. Changamoto nyingine kubwa ni kwamba watoto wa Dar es Salaam muda wao mwingi ni kwenye mitandao ya kijamii. Yaani wana simu 24/7, ndio maana wanajua umbea kuliko masomo wanayosoma. Sasa kazi ya kwanza tuliyofanya, tumetengeneza kamati. Kamati ambayo itaangalia haya mambo na imeshakwisha kuyaangalia. Yako mapendekezo ambayo tunayo, pamoja na kujenga mabweni kwenye shule ambazo ziko mbali ya makazi, kwamba watoto wakae pale pale. Lakini pia tunayo kampeni ambayo itakuja ya kumlazimisha mzazi awe na wajibu fulani kwa mtoto wake. Yaani usiwe wewe kila siku asubuhi unaamka kwenda kutafuta fedha kwa sababu Rais Magufuli amesema mtoto wako asome bure, uhangaiki naye kabisa. Jua kwamba sio bure.
Mtoto huyu anasoma kwa kodi zetu, kwa sababu sisi tunalipa kodi, wewe unalipa kodi, unakatwa kodi. Hii inasaidia pia kufanya gharama hizi za uendeshaji wa masomo ya wanafunzi yaendelee. Lakini kubwa kuliko yote, bidii ya mwanafunzi ni muhimu sana. Mazingira yanaweza kawa ni magumu, lakini kama mwanafunzi mwenyewe ataweka bidii na kuona elimu ndio kila kitu kwake, ana uwezo wa kufaulu hata kama mazingira hayaruhusu.
Naam, asante sana.
Nadhani Gangana utaendelea.
Nafikiri hilo swala la elimu tutakuwa nilikuwa nalo, lakini sasa tumemaliza hapo kuhusiana na sekta ya elimu na muda umekwenda kweli kweli. Nitasoma swali lako ambalo umeandika kwenye Facebook TBC Habari. Najua maswali ni mengi sana na kila mtu ana hoja yake hapo ambayo inamtatiza, anataka kukufahamu kwa sababu rais wa Dar es Salaam yupo hapa, ama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Tuzungumzie kwa haraka haraka sana kampeni ya dawa za kulevya. Kuna maeneo yalikuwa kweli hatarishi, Mwananyamala na sehemu nyingine kuna wale ambao walikuwa kabisa wanatumia madawa ni wamechoka, lakini kwa kiasi kikubwa sana tunaweza tukakupongeza kwa kufanikiwa kufanya kampeni hiyo. Lakini ni kwamba baada ya kuanzishwa mamlaka, labda mkuu wa mkoa yeye hana nguvu tena ya kupambana, maana tunaona kama umenyamaza hivi swala hili.
Hapana. Ukisoma ile sheria ya madawa kulevya iliyotungwa na Bunge 2015 na vipengele vyake, kipengele cha 4 kinasema serikali itakuwa mstari wa mbele. Kifungu cha 4, serikali itakuwa mstari wa mbele kuongoza mapambano ya madawa kulevya. Na ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano utaona definition ya serikali ni nini. Ni rais, makamu wa rais, waziri mkuu, kuja mpaka kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kwa hiyo sheria yenyewe haijawaengua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kufanya shughuli ya madawa kulevya. Sisi tulichokifanya kwenye mkoa wetu, kwa sababu mkoa huu ndio mkoa mama kwa upande wa hii biashara, watu hawa ndio waliotesha mizizi yao hapa, na hapa ndio wafanyabiashara wa kimataifa na wa kitaifa wako hapa. Tukaona ni vyema tume imepatikana, tume ambayo ina mamlaka ya kumfuatilia mtu kwenye mikoa yoyote ile na nje ya mipaka ya Tanzania. Kasema tuipe nafasi tume ili haya tunayoyapata makubwa tunaikabidhi tume inaendelea nayo. Kwa mfano, sasa hivi kama unafahamu ya kwamba katika watuhumiwa wakubwa wa madawa ya kulevya wanne wameshakwisha kusafirishwa kwenda Marekani, sababu kule nako walikuwa wanatafutwa. Kwa huu ni mtandao wa kimataifa, jambo ambalo mkuu wa mkoa asingeweza kuwa na hayo mamlaka ya kucommunicate mpaka na nchi zingine. Umesikia hata juzi hapa kuna baadhi ya watu wamekamatwa South Africa wakiwa na madawa. Manake bado sasa nguvu ya tume inakuwa ni kubwa zaidi na ina muda wa kutosha zaidi, kwa sababu bado mkoa lazima ufanye kazi yake, kwa sababu bila kufanya kazi mkoa, tume itawajuaje watu?
Lakini bado mkoa unashirikiana nayo tu
Kwa sababu tume iko sehemu.
kwa kiasi kikubwa. Kwa kiasi kikubwa labda ulivyokuwa unafikiria na mikakati yako na wale wahalifu wote ambao unawajua, umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwabana wale ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wanahusishwa kwa wewe,
Sisi tulikuwa na malengo makubwa mawili. Cha kwanza, lengo letu la kwanza ilikuwa ni
au kuna wengine unawaangalia sasa hivi bado
kuhakikisha tunatengeneza tahadhari yenye awareness kubwa ya mwananchi yoyote yule anayetaka kutumia, anayetaka kufanya biashara na anayetaka kujihusisha kwa namna moja nyingine, aone hiyo sio kazi ya kufanya. Kwa upande mmoja huo tumefanikiwa. Lakini upande wa pili kwamba tunao watu ambao bado tunaendelea kuwafuatilia ili tufike hatua kukamilisha taarifa zetu, kama tukiona ndani ya mamlaka yetu tunaweza kushughulika nao, kwa sababu tunao tume pia ambayo iko chini ya kwangu, kamati ambayo tulitengeneza vyombo vyote inaofanya hii kazi usiku na mchana.
kufanya hivyo, mnaendelea kufanya tena.
Wale tunaoona wako connected huko juu tunawasukuma, wale ambao tunaweza kushughulika nao sisi hapa chini tunasimama nao.
Sawa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kabla sijakwenda kwa wananchi na maswali yao na kero zao, lakini labda
Lakini hapo kuna jambo moja nataka kusema, wananchi waelewe haya mapigo tunayopigwa, kebei zinazotoka kwetu, hata kashfa zinazotengenezwa ni kwa ajili ya watoto wao. Tumeamua kama serikali kupambana na watu ambao wao kwao ni fedha na maisha yao mazuri, bila kuangalia kama wanaathiri maisha ya watoto wa wengine. Sasa chuki
katika mapambano yako mkuu wa mkoa, katika mapambano yako labda kuna kipindi kilikuwa kigumu, kipindi gani ambacho kilikuwa kimekuweka katika hali ambayo labda kukurudisha nyuma katika mapambano yako haya?
hapana. Mimi uzuri ni jambo moja ambalo watu wengi hawalifahamu. Mapambano haya yameanza kuandaa, mimi nimeanza kuiandaa mwaka jana. Kwa hiyo kila jambo nilikuwa kabla sijalifanya ninalidumbukiza nikilifanya hili nini.
Kwa niliona reaction ya watu kutukana kwenye mitandao ya kijamii, niliona mikakati ya watu kutafuta namna ya kumuua huyu anayetuzuia tusifanye biashara yetu. Niliona nikawa nafikiria mpaka wengine
Je, sehemu kama hizo za kuuliwa nini ilikuwa haikuweka katika hali ya wasiwasi na hofu labda pengine kuko
hizo zote. Kilichonifanya niliona ni bora nitimize. Ukikumbuka kauli zangu nilikuwa nasema ni bora niwe na majibu kwa Mungu wangu kuliko hizi hofu na mashaka. Sababu zote nilizipiga mahesabu nikasema after all nitakufa. Aidha nakufa kwa ajali, aidha nakufa kwa risasi, aidha nakufa kwa uzee, aidha lazima.
Kwa hiyo uliamua kujitoa moja kwa moja katika kazi.
Lakini nikasema hii kuna siku moja Mungu ataniuliza kwamba nilikukalisha Dar es Salaam. Sikukukalisha pale kwa sababu nilikuona una umri wa ujana, nilikukalisha pale kwa sababu niliweka kusudi langu ndani yako.
Hongera sana kwa ujasiri wako mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Baada ya ile ishu za dawa za kulevya, maana ilionekana kukupiga kidogo na madui labda pengine walikuwa wengi zaidi, na ukaonekana kama umenyamaza.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hakuna kampeni nyingine yoyote ambayo itakuja na kuendeleza katika swala la mkoa?
Mimi kwanza sikunyamaza.
Maana wewe unakuja na mawazo tofauti tofauti, lakini tumeona ukimya kidogo hapa.
Kwanza sikunyamaza. Sikunyamaza, ni waandishi walinyamaza. Sio mimi. Kwa sababu kama unakumbuka nilivyosema nafikisha mwaka mmoja, nilisema mwaka wangu wa pili utakuwa ni wa kushughulika na watumishi. So mwaka wangu wa kwanza
Juzi ulianza na idara ya
nimeshaanza kwenye afya na nimeshaingia kwenye ardhi na naelekea kwenye ujenzi, kwa sababu ninataka kila mtumishi wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ngazi yoyote ile ajue dhamana alionayo na awe accountable yeye as an individual.
ardhi.
Tunajua serikali tuna kitu inaitwa collective responsibility, lakini kuna utumishi wa kwako peke yako, yani kwamba ukirudi nyumbani mwisho wa mwezi umepokea mshahara wa serikali, umeutendea haki.
Katika mkoa wako wa Dar es Salaam watumishi wanakuangusha kiasi gani mpaka ukaonekana unaanzisha mapambano na kampeni hizi kwa watumishi? Wanakuangusha kiasi gani mkuu wa mkoa katika mikakati?
Mkoa huu bana una wajanja wengi sana including na watumishi. Kumbuka ndio mkoa wa wapiga dili, mkoa ambao kila mtu anajua akifanya hahitaji. Unaweza kumwambia una mshahara wako 100,000, sema sina tatizo, wewe nipe tu hiyo ajira, lakini kumbe ishapiga mahesabu kupitia nafasi atapata zaidi ya milioni 2.
Anapata 500,000.
Kwa ni mkoa wa wapiga dili kuanzia wananchi wengi mpaka kwa baadhi ya watumishi wa serikali.
Na umejitoa kupambana nao.
Sasa hivi hata unaona wakifinywa hivi kelele unaziona zinazidi kuwa nyingi, kwa sababu hao wapiga dili ndio waongeaji wa vijiweni na nini na nini. Na baadaye nitakuja kukuambia hata mfumo tunaofikiria wa kubadilisha upande wa madalali wanaopangisha nyumba, madalali wanaouza viwanja na madalali wanaouza nyumba.
Pana matatizo mengi sana.
Sababu kuna wakati mwingine wananchi wanahangaika sana, na wakati mwingine hata bei za nyumba hizi zinapanda kwa sababu ya madalali. Nao tunataka wawe na umoja wao, wawe na kampuni wakiwa na tini namba, wafanye kama biashara zingine ili tuweze kujua wanashughulika na kitu gani.
Wale jamaa bodaboda wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri kwa sababu ni kazi kubwa, na tulikuwa tuna changamoto kubwa ya element. Hizi element zingine ukimpatia dereva bodaboda amekuja kuzikagua, ukidondosha chini, yani element yenyewe bila kuwa na kichwa cha mtu inapasuka.
Inapasuka.
Kwa nao ilikuwa ni moja ya kazi, lakini mpaka sasa hivi tumesha train bodaboda 6,000.
Sawa. 6,000.
6,000 ambao wamepita kwenye mafunzo yetu ya polisi, na chini ya chama chao tunawasimamia, na waliokuwa hawana leseni tunaendelea kuwasaidia kupata leseni.
Mkuu wa mkoa, dakika zetu zimekwenda kweli kweli, lakini nataka tuzungumzie angalau kidogo afya. Kulikuwa na miradi ya hospitali tatu zile kila halmashauri.
Ndio, ndio.
Hongera sana kwa hilo, labda pengine, lakini bado kuna changamoto katika hospitali bado, hususan Muhimbili vile vile tunaona siku za hivi karibuni changamoto bado, watu kidogo vitanda, lakini vile vile katika hospitali nyingine. Hili swala la afya kwa mkoa wa Dar es Salaam unatoa jibu gani?
Sisi tumepiga hatua kubwa sana. Tumepiga hatua kubwa sana. Hizi wodi tatu tunazozisema, hizi wodi tatu tunazozisema zinaenda kubeba vitanda 450. Na sasa ziko kwenye hatua kubwa. Kama ukienda pale Amana utakuta unapiga exactly.
Ambapo mkoa kwa mwaka 100,000 wanazaliwa watoto eh?
Na upungufu wetu tuliokuwa nao wa vitanda kwa mkoa mzima, maanake naongelea ngazi kwenye hospitali za mkoa, za rufaa zile mpaka zile za wilaya, tulikuwa na upungufu wa vitanda 950. Lakini ndugu zetu wa Korea pia, wakati naingia madarakani nilienda kuweka jiwe la msingi ambao tayari ujenzi umeshakamilika, una vitanda 160 ambao tunategemea hivi karibuni tutaenda kufungua. Kwa hiyo kwa mantiki ya 160 ukijumulisha na hivi vitanda 450 unapata idadi ya vitanda 610.
Kwa hiyo
Kwa ukitoa kwenye ule upungufu tuliokuwa nao unabaki upungufu wa vitanda karibia 200 na kitu. Kwa mantiki hiyo tunaamini tumefanya kazi kubwa ndani ya mwaka mmoja na tutaenda kumaliza mwaka huu kuondoa kabisa tatizo la vitanda katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
sawa, hilo ni
Lakini sambamba na hilo niwaambie tu, nimeomba wadau wanaoweza kuingia mkataba na serikali ya mkoa. Tunataka kutengeneza a huge diagnosis center, kituo kikubwa cha uchunguzi wa magonjwa yote. Badala ya mwananchi kutoka hapa kwenda India, kutoka hapa kwenda Kenya kupeleka vipimo South Africa, tunataka tupime hapa hapa Dar es Salaam.
Wanakuja hapa hapa Dar es Salaam. Sawa sawa sawa, mkuu wa mkoa, dakika zimekwenda kweli kweli na shikwa shati. Tumeona vyombo vya habari kila mtu anakuja na engo yake tofauti, lakini vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa katika maendeleo, kufanikisha maendeleo, pengine kwa kutangaza, kwa kuonyesha.
Ndio.
Mpaka sasa hivi uhusiano wako na vyombo vya habari unashirikiana nao vipi katika maendeleo? Kwa haraka haraka sana, mkuu wa mkoa.
Mimi nasema kwanza nawashukuru sana TBC. Mkuu wa mkoa ni serikali. Unaweza ukawa na ugomvi naye binafsi, lakini kumbuka hawezi kutumia mamlaka yake kukushughulikia wewe binafsi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tunapokuwa na tofauti hizi ndogo ndogo tusizifanye kuwa ni tofauti za wananchi. Wananchi wanayo haki yao ya msingi. Ndio maana hata nimesema ya kwamba tuifanyeni hii kazi ya kuijenga Dar es Salaam pasipo kubeba ajenda za watu.
Unaambiaje wamiliki wa vyombo vya habari kuhusiana kwa?
Ni fursa yao kujenga nchi yao, ni fursa yao kujenga mkoa wao. Usijione ufahari kung'ang'ana kutangaza mikoa ambayo wewe hauishi, wakati wewe uko kwenye mkoa ambao unafanya mazuri mengi ambao ni kwa faida yako na faida ya wananchi wako.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Hata hizi wodi ninazozisema tunazozijenga, siku moja utapeleka mwanao, mkeo ataenda kujifungulia pale.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo usiache kuonyesha habari njema za mkoa wako.
Paul Makonda, dakika zinatushika shati na natakiwa aende redio. Kabla sijakuja kwa wananchi, nikuulize swali moja hivi ama mawili personal kidogo.
Ndio.
Ukiacha mbali mkoa wa Dar es Salaam, mkoa huu ungefikiria labda ungetamani mkoa gani uende kuongoza kwa Tanzania hii?
Kwa kweli bado sija unajua changamoto moja ni kwamba ni kupangiwa majukumu.
Ndoto zaidi ya ukuu wa mkoa, una ndoto gani?
Hapana.
Hapana. Binafsi
Mimi ndoto yangu tu ni moja, kwamba siku moja mwananchi mmoja aseme namshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wa mkoa.
kwa sababu yako wewe unaonekana unaenda gym, mazoezi, na unasifia michezo ya ngumi, alionekana Klitschko pana na Joshua walivyopigana.
Ndio.
Wewe ni mpenda ngumi ama ni soka?
Ngumi nazipenda kwa sababu ngumi zina ni technical, nafikiria sana akili, lakini mpira pia naupenda.
Unazitumia katika kujilinda? Ni Yanga Simba labda. Wananchi wanaandika Nora Kevin au Babu Teddy kwa leo najua muda umekwenda kweli kweli. Teddy, kwa leo nipo Kimara Kilungule. Mimi sina swali ila nampongeza kwa harakati za kutetea na kutetea nchi dhidi ya watumia dawa za kulevya. Ni hongera kwako. Matthew Machibia Gabriel Yanga wa Simbo Igunga Tabora TZ. Anasaidiaje wale tayari wameamua kuacha matumizi ya dawa za kulevya? Neno moja, unawasaidiaje?
No, tushaanza.
Moja tu.
Kama nakumbuka hata mwaka wangu mmoja nilikuwa nao 1600. Sasa hivi wamefika 16,000 vijana ambao wameamua kuacha wenyewe, na tuko kwenye mambo ya rihabu na tunaendelea kuongeza dawa kwa ajili ya kuhakikisha wamepona na wanarudi kwenye maisha yao ya kawaida.
16,000. Victor, sawa. Victor B Mselabuye wa Digital, mimi swali langu kwake, ana mpango gani na sekta ya elimu katika mkoa wake? Ameshajibu hilo, lakini Novatus B Mwakasaka wa Gongo la Mboto anaomba kumuuliza mheshimiwa, limeishia wapi swala la uwanja wa ofisi?
Shajibu. Aliko chini ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na sasa hivi wanatafuta mwekezaji kwa sababu pale wale wote wataondoka na pale itakuwa ni tukio moja au sehemu ya viwanda vidogo vidogo ili kuweza kuwatoa wanakokaa kule mbali, kuwasogeza katikati waweze kuzalisha kwa ajili.
Kuna mmoja anaitwa Christian amegusa swala la dalali, anasema upambane na dalali kwa sababu yeye ndo anafanya maisha ya Tanzania kuendelea kuwa magumu. Jackson Lesilwa yeye asema hana swali, anampongeza kwa kazi nzuri, japokuwa wanaomsifia ndo hao hao watakaomvunja moyo. Ni maoni yao kwa wananchi. Peter Restos Revocatus Gevas, pongezi zangu kwake na wakati wa kazi tu, asiogope kupambana dhidi hivyo. Lakini kuna mradi wa maji hapa waliochukua Dawasco Boko NHC, hatua maji
Huu mradi ni miongoni mwa miradi 20 ambao wamechukua watu wa Dawasco. Changamoto iliyopo ni kwamba zile kamati zinatengeneza resistance. Yaani nishakwenda kwenye mradi mmoja, siku ndio wanasikia na kwenda ndio maji yanatoka. Wakati maji yalikuwa nilipoondoka maji kwa bado tuna changamoto hiyo.
ulivyoondoka bila shaka maji maji yalikatika.
Alafu ni jambo la sisi wenyewe, ndugu zangu wananchi, ni mambo ya sisi wenyewe. Yaani sisi wenyewe tunasababisha maendeleo yetu kuchelewa kwa kufanya hizi wanaita firigisu firigisu na kupenda kupiga maneno na majungu yasiyo na mantiki. Mimi nafikiri kama wajumbe wa kamati wana tatizo, ni vyema wakamuona mkuu wao wa wilaya, lakini kuwanyima wananchi maji kwa sababu ya matatizo yenu sio jambo jema kwa taifa letu.
Ulisikika ukisema unanunua mawazo, unalipa shilingi ngapi? Wanakupa mawazo, unaonekana ni mtu wa mawazo mbalimbali.
Anisema nanunua mawazo au ninalipia kodi mawazo?
Unalipia kodi, unalipiaje kodi?
Wazo ninalipia kodi kwa sababu moja. Na hii ndio maana nasema wananchi lazima tuongeze bidii ya kodi, na nitaomba siku moja tufanye kipindi muone namna gani mkoa tumejipanga katika eneo zima la kuhakikisha wananchi wanalipa kodi bila bughudha, kwa sababu tunataka mwananchi aone fahari kulipa kodi.
Ili kuzungumzia kodi. Unalipiaje kodi? Wazo.
Kodi ni hivi.
Unapopata wazo ambalo sio la kwako, Mungu anakupa wazo. Makonda, ingia kwenye kampeni ya madawa ya kulevya. Ukiingia kwenye kampeni ya madawa ya kulevya, wananchi wakaipokea, wewe unapaswa kurudisha pasenti.